Wapo watu ambao wana wivu, hawakupendi tu. Yaani wewe umeanza kabiashara kako, unauza tu kaduka, biskuti, mchele wenyewe umeweka kilo ziko 10 tu, na chumvi na kibiriti shilingi 100. Mtu anakuonea wivu, anakufunga, anakufanya ugue ili hata usifungue duka. Sikiliza nikwambie, walio na kiu mbaya juu yako, tunawanywesha damu yao wenyewe, tunawalisha nyama yao wenyewe. Ni leo. Oh, haleluya! Imeandikwa katika Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6. Mtu mmoja anaitwa Balaki akasema, hawa wana wa Israeli wametoka Misri, tunawaona wana nguvu, tunawaona wana uwezo, watakuja kututawala, acha tuwalaani, acha tuwaue. Akamtuma Balaamu, akasema sitaki kuwaona Israeli wakiishi wakitutawala, nenda kawalaani, nenda kawaloge kwa mafundo 7. Haijalishi ni mafundo 7, la kwanza nafungua, la pili nafungua, la tatu nafungua, la nne nafungua, la saba nafungua, kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Shika Biblia mwandishi Fred, Hesabu 22:5-6. Nami ninaomba watu wawili. Yohana, mwalimu Yohana, njoo. Njoo Yohana. Tayari yuko hapa. Yuko Filipo. Mpe maji. Mama je. Haya. Yohana kuwa mbele. Niangalie hivi. Wakati neno la Bwana linasema, oh haleluya. Sasa huyu baada ya mahubiri haya nitampa jina jingine. Kwanza ninampa jina hili ili uelewe. Jamani, huku Wagogo si mnafuga punda? Mnafuga punda? Aha, kazi yake anabeba mizigo hata watu, si ndio? Sasa sikiliza. Halafu huyu ninampa jina, lakini huyu sio mchawi wala mganga. Unajua Balaam alitaka kutumika na Balaki kama muuaji, kama mganga. Oh, haleluya!
Amina.
Anawaambia wawafuate Israeli. Wadada wazuri wanawake, simama hapa wawili, wale ndio Israeli. Anawaambia Balaamu, nenda kwa Waisraeli, walaani, wapige, wafe kwa magonjwa, kwa uti wa mgongo, kwa presha, wasifanye kitu chochote, kuzaa wasizae, funga matumbo yao. Oh, haleluya. Umefika Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6.
22:5.
Neno la Mungu linasema, basi
Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri,
ndio ndio akasemaje? Wamekombolewa na Yesu kutoka Misri, wamekuja kijijini kwetu Chamwino, wamekuja kijijini kwetu Chibelela Dodoma.
tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena
Yaani wao wamekuwa matajiri kutuzidi, wao wanapendwa kutuzidi, wamefanikiwa kutuzidi, wana furaha kutuzidi. Kawazime. Ndio
wanakaa kunikabili mimi.
wanataka kuniondoa katika ufalme.
Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa.
Basi wewe Balaam, ninakuomba ukawaroge watu hawa waondoke. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa wewe unajua kidogo kidogo utakuwa akikugusa hivi, usimbe, akikugusa hivi mgongoni, wewe unatembea tu kidogo kidogo. Sasa Balaam anakwenda. Biblia anasema katika mstari wa 28, Yehova akatuma malaika. Akafanyaje?
Akatuma malaika.
Akatuma malaika. Malaika akatokea. Malaika akatokea. Punda tembea punda. Malaika akatokea. Basi Biblia inasema malaika akamwona punda. Unajua hata mbwa anaweza akamwona mwangaji.
Ndio.
Ukamsikia mbwa tu analia. Analia nini? Kumbe anaona mtu mwanamke kavaa kaniki, amejifunga mavitu, amejipaka, anaanza kulia, anakuamsha angalau uamke. Wewe umelala.
Muona malaika wa Bwana. Imeandikwa, kisu kiko wapi? Imeandikwa yule malaika alikuwa na upanga mkononi. Punda akamwona malaika. Haya punda, punda, mkwepe, mkwepe malaika. Mkwepe malaika. Na wewe inabidi umfuate punda, si uko juu ya punda. Kama hivyo utakuwa umeshaanguka sasa. Mkwepe malaika. Mkwepe malaika. Mkwepe malaika. Haya simama. Haya bado mumpige punda. La kwanza, la pili. Ngoja taratibu. Balaam mchawi anashangaa kwa nini punda haendi. Biblia inasema punda akatafuta ubambazi kama mti hivi ili ambane nani? Ambane Balaam. Nenda kushoto, mbane hivi. Mungu, Biblia inasema Mungu akafunua kinywa cha nani?
Punda.
Punda akaongea. Punda ataongea. Nami nasema leo wataongea.
Amen.
Leo wataongea.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Punda ongea na Balaam. Punda ongea na Balaam. Ongea na Balaam punda. Ehe. Mshangilie Yehova. Hebu mletee microphone. Mletee microphone. Oh, haleluya. Imeandikwa neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Ehe.
Bwana wangu, nimekuendesha kwa muda mwingi kwa uaminifu. Huoni malaika mbele yangu?
Haleluya.
Yes.
Sikiliza nikwambie, malaika sasa akamfungua macho Balaam ili amuone. Malaika akamwambia Balaam, mshukuru huyo punda, kwa sababu kama sio huyo punda, hiki kisu ningekuwa nimekwisha kuchinja, lakini punda alikuepusha. Lakini leo hakuna cha punda wala mwanapunda wa kuwaepusha.
Yeah. Amen.
Ni kisago juu ya kisago, upanga juu ya upanga. Sema wachinjwe,
Chinjwe.
sema wachinjwe,
Chinjwe.
Haleluya, haleluya.